Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Fred VUNJABEI.
Sawa.
Bwana, naona Fred VUNJABEI bwana kasikia ule wimbo wa Harmonize ambao ni Bakhresa.
Sawa.
Aliweza kuimba siku ya show yake na akawa amejaribu Harmonize bwana kuponda sana watu ambao wanajisifu kwamba wao wana pesa lakini kumbe hata hawana pesa.
Sawa.
Kujisifu wao wana pesa lakini kumbe hata hawana pesa.
Sawa.
Akamtaja kuna watu wanasema ni too much money gang.
Too much money.
Too much money gang kweli wewe. Anasema sifa ya mtu mwenye pesa ni Bakhresa.
Bakhresa. Ana pesa lakini haongei.
Haongei mengi. Lakini vile vile watu wakasema pia amempiga dongo Diamond Platnumz kwa sababu pia waga ni mtu ambaye ni wa kushow off sana.
Sawa.
Anasema kwamba unaweza kuwa mtu na kidogo, watu wanamiliki mashamba huko kijiji na nini, lakini hawana maneno, hawaongei vitu vingi, kumbwaya nyingi.
Ongea ongea. Haongei. Hivi nataka kuuliza nani kati ya Harmonize na Too Much na nini Fred VUNJABEI, nani ana pesa?
Hapo mimi siwezi kuelewa ndugu yangu mfuko, kwa sababu Harmonize anasema yeye anafuata nyayo za sifa ya mtu mwenye pesa, Bakhresa.
Ginimbi kama Ginimbi. Lakini kama 2019 alikosa hela, alikuwa hana hela Harmonize. Kwa hiyo 2019 za kulipalipa madeni nini akaisha, alikuwa na kitu chochote. Na Fred VUNJABEI alikuwa yeye yupo tu kama kawaida, maisha yalikuwa yanaendelea kama kawaida. Manake naweza kaona kwa upande wangu naweza kuona too much money anaweza kawa na hela kuliko mshikaji. Kwa sababu kawekeza sehemu nyingi sana, kawekeza Simba 2 billion.
Unajua pia Fred VUNJABEI ashawahi kusema kwamba yeye walipishana na Harmonize katika lugha za kibiashara.
Yeah.
Na huenda sasa Harmonize yeye Fred VUNJABEI ameshachukulia ni normal, lakini huenda Harmonize bado ana kinyongo.
Okay. Harmonize bado anaendelea, anataka kuishi nalo. Mtali sana. Kwa hiyo anataka kufanya biashara wote, lakini mwisho wa siku mambo yakaenda ndivyo sivyo.
Sasa hapa Fred VUNJABEI bwana, baada ya kuona kwamba Harmonize amempiga madongo na nini kwenye show yake, amekuja jamaa na kuandika kwamba saa nyingine mwanaume anapokuonea wivu sana, sio hakuamini, la hasha, ila sababu anajua wanaume wengine wanachofikiri kuhusu wewe. Saa nyingine mwanaume anapokuonea wivu sana, sio hakuamini, la hasha, ila sababu anajua wanaume wengine wanachofikiri kuhusu wewe. Hujamuelewa, najua. Anasema hivi, anasema mbona sisi rahisi.
Huyu kasoma kidogo. Ya inaeleweka, kasoma.
Anasema kwamba saa nyingine mwanaume anapokuonea wivu sana, sio kwamba hakuamini wewe, ila sababu anajua wanaume wengine wanakufikiria nini wewe.
Wanakufikiriaje wewe? Sawa?
Wanakufikiria nini wewe?
Wanafikiria, wanamuona labda sometime jamaa labda ni mtu fulani ambaye yuko hivi ana pesa, au ni mtu fulani ambaye ana roho safi.
Wanaume wengine, wewe nawe unaibuka na wivu kwa muuni.
Wanaume wengine unaibuka na unaanza kuona sasa jamaa huyu naye yuko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo watu wakaona kwamba huyu jamaa ameamua kumjibu Konde Boy kwamba anamuonea wivu.
Saa nyingine mwanaume anapokuonea wivu sana, sio kwamba hakuamini, la hasha, ila sababu anajua wanaume wengine wanachofikiri kuhusu wewe.
Sina wewe.
Huyu hapa anajiita G Modo akaja akasema kwamba mwanae na mjomba Nchumali. Eti mwanae na mjomba Nchumali. Fred VUNJABEI akaja akacheka kweli kweli. Huyu hapa akasema kwamba Harmonize jamani kajibiwa. Kwa sababu kwamba Korosho alienda kwa Fred VUNJABEI kuomba msaada wa pesa kipindi anatoka Wasafi, jamaa akamnyima, imekuwa ugomvi.
Ilikuwa yule ni mfanyabiashara. Yeye alichokuwa anakitaka labda walikaa labda kusema return yake inakuaje? Tunapataje faida mimi? Nafanyeje sasa? Hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unajikuta mshikaji labda naye akaona hapana.
Sasa kwamba VUNJABEI hamfikii Makonde kwa chochote.
Mama Konde atakuwa vizuri kwa pesa. Lakini huyu jamaa na maduka Mwanza, Arusha, Iringa, Mbeya, Dar es Salaam, maduka kweli. Kawekeza Simba, kawekeza bilioni 2, kuna Polisi Tanzania kawekeza pesa pale. Kuna vilabu kama vitatu hivi anavizamini mshikaji. Yuko vizuri.
Sasa kwamba hivi upo dunia ya ngapi mwamba? Hivi unamjua vizuri Fred VUNJABEI?
Kinimbi.
Futa komenti yako basi.
Mimi kikweli hapo naweza nikampinga huyo mwamba kwamba Harmonize ana hela kuliko Fred.
Naweza nikasema Fred ana hela. Japo ile za kutazama tu zile za kutazama tazama. Fred anakuwa na hela.
Huyu sasa kwamba mimi sijaelewa bado huo ujumbe wa Fred VUNJABEI kwa kweli. Sasa kwamba ujumbe haujamlenga Harmonize. Sema hii nyumbu tu imekosa kazi, ila hapo alikuwa anaandikia wanawake. Halafu huyu jamaa akaja kukomenti mwanae na njomba Nchumali. Fred VUNJABEI akareply kwa kuweka emoji za kucheka. Basi.
Okay.
Huyu hapa akaja akasema pole sana kwa kuchelewa kufika mjini. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kama hamjaelewa hapo anamaanisha kuna wanaume wana tabia za kichoko kama Nchumali. Kwa sababu kwamba akili ni mali kwa kweli. Yaani caption ipo wapi? Umeingiza mambo ya kichoko wakati message ipo addressed kwa wanawake wanaonea wivu na waume zao. Huyu hapa mwingine sasa kwamba sasa huyo VUNJABEI ni tajiri wa wapi jamani? Na nani kamsema? Mbona Konde Boy hana muda wa na huyo muuza mitumba? Acheni kuchonganisha naye eti anatafuta kiki jamani. Anasema kwamba hawajamsema Fred VUNJABEI, kazana na biashara zako za mitumba.
Watu wanadharau timu za mitumba. Jamani kweli mtu tajiri kama unauza mza mitumba. Hata kama ni mza mitumba, hata kama ni mitumba. Hatari. Jamaa na pay jamani, acheni masiara. Yuko na pay. Anaye hela.
Hapo mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasemaje wewe ndo mchonganishi mpuzi sana wewe. Kwa sababu kwamba alafu nyie mnatushangaza sana. Sasa kwani Harmonize kuna mtu akamtaja? Si huyo VUNJABEI, si huyo VUNJABEI wala Dangote. Au usione chaka. Kinyesi kikakubana. Alotajwa hapo ni nani? Anasema kwamba wakina Bakhresa, kwamba wako kimya wakina Bakhresa waliotajwa. Ui, nchi na vijana wagumu sana kuelewa jamani. Kwamba hajatajwa Dangote,
Alitaja ni Bakhresa. Lakini Bakhresa katajwa kusifiwa, yani mtu wa mfano wa kuigwa.
hajatajwa.
Okay. Lakini too much money simesikika.
Wasa kwamba ujumbe wa Fred VUNJABEI unahitaji degree sana, unahitaji degree kuelewa. Kama shule ni tatizo, basi itakuwa ni tatizo kwako kuelewa.
Okay.
Hapo kwamba kuishi na watu wasiojitambua ni kazi sana ise. Kwa sababu kwamba Fred VUNJABEI anakuwaga na majibu ya kunya sana. Kwa sababu kwamba hili jibu Nchumali akusanye virago arudi kwao kijijini kulima.
Kwa nini? Linamfunga.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.